The Playlist.
Limeshaanza saa 8 mchana, linaenda mpaka saa 12 kamili jioni. Grace Matata, she's in the house, yupo hapa kwa ajili ya kuintroduce ngoma yake mpya. Yo, Grace, ni aje?
Salama.
Mzima? Uko poa?
Mzima. Niko fresh.
Umependeza vitu fulani hivi vya grey.
Ndio shughuli zangu hizi.
I like that. Kwanza umeshangaa ulivyoingia humu ndani umekutana na muonekano mpya wa Times FM.
Yes, actually nimeshangaa toka asubuhi nilivyotumiwa poster ya kuwepo hapa leo.
Yeah.
Rangi ni nzuri, new look, looking good, sounding better.
Yeah. Ndio maana tukasema tumekuja na new lineup, ratiba mpya ya vipindi, muonekano mpya ndo huu, new logo. Alafu sisi you're loving it, huh?
I'm loving it kwa kweli. I'm loving it, yeah.
Okay, umekuja kuintroduce ngoma yako mpya, lakini kabla tujaenda kwenye ngoma yako mpya, March mwaka huu umesign deal kubwa sana na Pana Music. Mchongo ulikuwaje? Tell us about that.
Well, tena sikuwepo around, nikapata tu message Grace from Mikele, my new manager.
Yeah.
Akaniambia kwamba we are looking for new people to work with. Kama ungependa njoo tuongee. Basi nikarudi, nikaja nikakaa naye chini tukaongea, na kwa kweli nikaona kwamba vision yao na kile ninachotaka kufanya mimi inaendana.
Yeah.
Nika sign now. So ever since tumekuwa tunafanya kazi na kuna mambo mengi sana ambayo wamenifanyia kwenye kipindi kidogo sana. So I'm very hopeful kwamba hii ilikuwa ni chaguo zuri sana kwa upande wangu.
Oh yeah. I like that. Congratulations though.
Asante sana.
Sawa. Umekuwepo lakini umekuwa unafanya zile sessions nyingi nyingi sana hivi za hotelini, unaenda unafanya, unaimba kule nini and stuff like that. Though sio kitu ambacho mara nyingi unapenda kukishare au kinaonekana, lakini mimi najua, sawa eh? Yeah.
Actually napenda kukishare, as in kwa wapenzi wa live music wamekuwa wana keep up na mimi kwa muda mrefu.
Yeah.
Huwa naandaa series ya event zangu mwenyewe mara moja kwa mwezi, lakini pia Hyatt Regency imekuwa kama ni nyumbani kwetu kwa miaka kadhaa, na huwa tunafanya kwa kipindi fulani, sometimes miezi 3, miezi 6, on and off. Na pia huwa nafanya events za private, watu wanaohitaji band kwa ajili ya shughuli zao tofauti tofauti, tunafanya sana, na hizo ndo ambazo huwaga uzisikie kwa sababu most of them are private.
Ewa.
Mteja hauwezi ukaanza kumpost sasa.
Kudisclose hizo vitu zake na nini.
Yeah, yes. But kwa zile events zangu mwenyewe, ukifollow kwenye social media accounts zangu zote, you can always get updates na mambo mengi mengine yanakuja makubwa.
Oh, sawa. I like that. Sasa kwenye hizi shows za kawaida pamoja na hizo ambazo unafanya zile za hotelini, hizo huko za watu private and stuff like that, zipi ambazo unaona zina mkwanja zinalipa zaidi? At the end of the day it's all about money, yo.
Yes, it's about the money. I mean, tunapenda tunachokifanya na tunaomba Mungu kila siku atuwezeshe tupate kipato kwa kufanya vitu tunavyovipenda. So kwa mkweli, kuandaa event yako mwenyewe live ni sio kitu kidogo. Mi production yangu ni kati ya watu 150 mwisho 200, kwa sababu huwa nafanya small events ambazo ziko intimate na ukiwa na unajaribu kuweka ile mahadhi fulani, watu wakiwa wengi sana nayo pia it's not very good. Kwa hiyo kwa event ya watu labda 200, production yake ni kubwa sana. Unakuta vifaa, band, players extra, kwa sababu naalika watu tofauti tofauti, na napenda sana kusupport emerging artists ambao wanapenda kuplay live, so huwa na invite other artists as well.
Yeah.
Kwa hiyo ku organize mwenyewe is very expensive, but it's good.
Oh.
Lakini ukiitwa kwa mtu mwingine akakulipa, yeah, that's good money.
That's a lot of money, yeah? Oh yeah? I like that.
That's the good money.
Na ndio maana sometimes kwenye upande mwingine kama unakuwa unapotea hivi.
Hapana, hapana. I love my fans, ndio maana huwa najitahidi tuna release angalau hata nyimbo moja kwa mwaka.
Yeah.
Unajua mimi naamini kwamba ukiwa na kitu cha kusema, you should say it. Kama hauna kitu cha kusema, don't say it.
I like that.
And for me, bora nichukue hata miaka 2 kutengeneza something. Like right now natengeneza album yangu mpya na the last album ilikuwa ni ya kwanza, Nyakati. Since then nimetoa singles tu hapo katikati. But now I feel like niko tayari, I have something to say, I want to say it. Ndo nimerudi studio.
Oh yeah, I like that. Sawa. Watu sasa hivi nataka nisikie view yako. Wanadhani like game ili ufanye vizuri lazima uwe una trend, uwe una kiki moja la hatari sana. Wewe unaichukuliaje?
I think kila mtu ana, kila biashara ina misingi yake, na kila mtu aliyepo kwenye music industry anajua nini anatafuta na jinsi gani atakipata. Kwa kweli siwezi nikasema comment yoyote kwamba kiki ni mbaya au ni nzuri, kwa sababu kila mtu ana biashara yake na anajua nini anataka kuachieve.
Yeah.
But for me nishagundua kwamba kufanya kitu kizuri na kufanya kitu ambacho kinaishi muda mrefu Inabidi tu utulize akili, ujipange vizuri, na kama kikiwa kizuri watu watakipokea na kitafanya vizuri. My first album ambayo ilikuwa ina Free Soul, Nyakati, Wimbo, most of the music ambayo mpaka sasa hivi bado inapigwa redioni, it's from 5-6 years ago.
Yeah.
Hapo katikati kuna singles chache ambazo most of the people wanaweza kuwa hata pia hawajawahi kuisikia.
Zingine umekolabo na watu.
Yes, nimefanya collab, but muziki ambao unaendelea kuwa famous na unaendelea kunifanya nisimame kama Grace Matata ni from my first album. So, na sikumbuki kufanya kiki au nini au scandal au nini. It's just that tulitengeneza mziki mzuri ambao uliweza kuishi kwa muda mrefu. So hiyo ni theory yangu mimi. Naamini ukitaka kitu kiende mbali, just make something good.
Oh yeah, I like that. Sawa, ulifanya vizuri sana na Who is this girl, Maua Sama. Na by the way, hiyo ngoma alibonyeza Lulu kwenye the playlist alipokuja, na ni moja kati ya ngoma favorite, namzungumzia Lulu Michael, the actor huyo, actress, yeah.
Yes, Maua.
Na sasa hivi kumekuwa na wasichana wengi sana wanafanya vizuri, na wewe ni moja kati ya wakali ambao wanafanya vizuri, na umekuwa ukijaribu kushirikiana na wasichana ambao wanafanya vizuri. Kichwani sasa hivi kwa wasichana ambao wapo, unahisi ni nani unatamani uingie naye studio?
So nimefanya kazi na wasichana wengi kwenye hapa nchini. Nimefanya kazi na Mwasiti, an amazing singer naye pia, an amazing performer. Nimefanya kazi na Maua Sama. Nilikuwa natamani sana kufanya kazi na Maunda Zorro.
Maunda Zorro, yeah?
Japokuwa Maunda naye siku hizi anatupiga chenga sana.
Yeah.
But the new generation wanaokuja kwa kweli wanafanya vitu vizuri sana. I love Nandy. I think ana sauti nzuri. I'm not sure kama anaandika mwenyewe or not, but kama anaandika pia I think she's a very good writer. Yeah, kuna wasichana wengine ambao pia wako underground ambao wanafanya muziki lakini sio sana, as in, wengi wao wako shule. So najaribu sana kuwa support, kuwapa ushauri wanapohitaji na pia kuwashirikisha kwenye events zangu za live as well.
Yeah.
So wapo wengi kwa kweli, and I'm so happy kuona kuna wasichana wengi sasa hivi wanafanya wako kwenye industry.
Kuna experience gani kubwa kwenye event zako za live ambazo unazifanya as far as kwenye upande wa mziki?
Ah, oh my God. I think kwa mtu anayeelewa live music, anajuaga kwamba kwenye redio ndio unapata nini au kwenye CD unapata nini. But ukiwa ile live pale, you actually living the moment. Na mimi huwa nawaambia watu hakuna sehemu nyingine zaidi ya stage. Ningeweza kuwa naishi stage, nalala hapo hapo na kula hapo hapo, everything, ningekuwa nafanya hivyo.
Yeah.
There is no other place kwangu ambapo nina feel so alive kama nikiwa na perform. Yeah. So ukija kwenye event yangu una experience what hiki ninachoshindwa kukuelezea kwa maneno, you experienced it there live. Yani hakuna jinsi ya kuelezea the impact live music inaweza ikakuletea in your life. It changes your everything, even the way ulivyokuwa unaona ule mziki before.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi kwa sababu hii live music ndo big thing, ndo kitu kizuri na inatoa heshima pia kwa msanii, sawa? Kwa jinsi ambavyo wewe umefanya na jinsi ambavyo umeniambia unaalika hawa wasanii wengine kuwapa platform na nini, unahisi kwa wasanii ambao wapo kuna umuhimu gani wa msanii kuanza kuwa serious, kuichukulia serious live performance? Kwa sababu tunasikia kila siku mziki umekua umekua and stuff like that, lakini userious wa live performance, what can you say about that?
I think sijui, labda niseme kwa mimi. Mimi katika vitu ambavyo huwa najaribu kufanya hata nikiwa studio, najaribu kufanya mziki ambao angalau nikifika stage we can do something live pia. Na pia ukiangalia kwenye trend ya globally, watu wanatengeneza pesa kwenye sehemu tofauti, downloads, endorsement, lakini live performances bado na iko kule juu sana, juu sana. Lakini sasa kama umeshazoea kufanya tu kazi ya kawaida kawaida, ukifika mahali sasa umekuwa na jina kubwa, unawekwa kwenye stage kubwa, hapo ndo utaelewa kwa nini kuna umuhimu ya kuwa vizuri both on stage and off stage. Yeah. Inakupa a certain kind of respect. Mwaka jana nilipata bahati ya kumwona wanamwita doctor, nadhani alipewa doctorate kwa Oliver Mtukudzi.
Wow.
Wow.
Nilipata bahati ya kumwona mwaka jana.
I like that.
Ana miaka 60 na alikuwa na miaka 64 jana, mwaka jana, mwaka huu atakuwa na 65.
Yeah.
The way alivyokuwa na perform, the way ambavyo he's 64, lakini you wouldn't know.
Ame perfect hiyo craft yake on stage kwa, yeah, ame perfect hiyo perform, yani craft yake on stage kwa years and years and years and years.
Performance iko hapo. Timeless.
Mimi when I started nilikuwa hakuna kitu nilichokuwa naogopa kama kupanda stage. Nilikuwa nasikia yani as in nikijua nina event Friday leo, yani huku naumwa kabisa yani. But over time una perfect your craft, una perfect your craft mpaka inakuwa something really good.
Damn.
So for me na yes, na aspire kuwa a very good live performer, na nashauri if you are an artist ambaye una mpango labda wa kwenda international kufanya big things, you have to do something about your live performances, la sivyo utafika mahali unapewa platform and then watu wanashangaa, "Okay, hey, what is this?"
Inakuwa inaishi na wewe. Yeah.
Yeah, ni muhimu sana.
Okay. Umekuja na ngoma yako mpya Dakika Moja, upo na Wakazi humo ndani. Kufanya na Wakazi ilikuwa ni vibe au kwa sababu ya Pana Music?
Actually no, the story behind Dakika Moja inachekesha kidogo.
Yeah.
So nilitengeneza huu mwimbo ukawa studio, and then Wakazi akawa anaenda studio kufanya kazi na the same producer anaitwa Muja Huki, Innocent. So alivyofika just kwenye pitapita zake akakutana na the song pale, akaipenda sana, akaingia studio akaifanya, akaiweka hiyo verse kabisa. And then baada ya hapo ndo akanipigia simu, akasema, "Grace, nimekuta nyimbo yako studio, it's really good, nimeweka verse."
Okay.
Mi nikamwambia nikija, if I listen, nikipenda it stays, nisipopenda it goes.
Oh yeah?
Yeah. Basi so I went back nikasikiliza and I really liked it, na nikamwambia Wakazi, haujatengeneza verse kama hii na hautatengeneza verse kama hii mwaka huu. And it's very very good.
It's lit.
So nilivyoona, nilivyoisikiza, nikaona okay, Wakazi alielewa exactly what I was trying to do na akafanya kazi nzuri, so I left it there. Lakini pia the reason niliamua kufanya na Wakazi is Wakazi he is one of those people ambao wamekuwa consistent kwenye game for a very long time.
Kwenye craft yao.
Yeye ana push, ana push, ana push. He's very well connected. Ni my go to person nikitaka kujua chochote hapa mjini, nikihitaji msaada wowote katika watu wangu watatu nitakaowapigia wa kwanza, Wakazi ni mmoja wao. So I knew tukifanya kazi kwa pamoja itakuwa pushed na itafanya vizuri.
Itakuwa perfect, yeah.
Yes.
Dakika Moja kwa nini?
So it's okay, I know nimeandika vi love song vingi hapo katikati, but hii pia ni it's a love song. Inasema tu, you know that one person ambaye unakuwa naye kwenye maisha yako, anafanya maisha yako yawe rahisi sana, yani mazuri sana kiasi kwamba hutaki, yani muda wote hata ukiwa kazini unataka umalize tu kazi urudi nyumbani.
Unaona ulimwengu uwe naye tu.
Hey. Sasa it's a song inasema sitaki kukosa dakika moja nayo na wewe.
Oh yeah.
So yeah, it's a love song.
Oh yeah, I like that. Introduce this song.
Hi Tanzania, kila mahali. Jina langu ni Grace Matata. Ningependa kuwatambulisha my new song Dakika Moja. It's a beautiful song. Play it, request it. I know you're gonna love it.
Yeah. Ngoma kali ya Grace Matata, Dakika Moja, upo na Wakazi, ni ngoma kali. So Grace, ngoma ndio hapa tumeshaisikia. Ina chupa tayari?
Tayari.
Chupa tayari. I like that.
Tayari kabisa. Tayari kabisa. Actually tuna plan kui-release tarehe 10, ambayo ni Thursday, yeah?
Thursday, yes, Thursday.
Ni Thursday, yeah.
Kwa sababu Friday tarehe 11 ni birthday yangu.
Ah, I say, wewe itabidi nikupe zawadi.
Yeah.
Itabidi uione kabla ya tarehe 10.
I like that.
Ili iwe ndio zawadi yako. Anyway,
Zawadi ya mwanzoni mwanzoni zile.
yani unapata exclusive.
I like that.
Ni video moja ambayo tumeifanya tofauti sana. Pana Music walinisaidia kuniconnect na film director. Yeye ni Muitaliano na yeye anafanya zaidi wildlife filming.
Oh.
Hajazoea, actually kuwa ni music video yake ya kwanza, but vitu alivyofanya humo ndani I say ni balaa.
Na hatari.
So the first thing kwanza kila mtu atajiuliza ni wapi, lakini tulifanyia hapa hapa Bongo, hatujaenda nje. Kuna location fulani hivi ya kijanja sana.
Yeah.
And kwa kweli I cannot wait to share this video. Ni nzuri sana.
Oh yeah.
And the reason tumeamua kuinvest sana kwenye hii video ni kwamba tulitaka tuipush hii nyimbo kwenye international platform. So inaenda kwenye Vivo account yangu on YouTube.
Yo, Vivo.
If bado hauja subscribe, go on, unaweza ukakuta some of my live videos as well. Alafu pia kwa kweli watu wanaonijua wanajuaga huwa sinaga music videos nyingi kwa kweli. So right now najaribu sana kuinvest kwenye music videos, na hii ni release ya kwanza kwa mwaka huu, so the second one as well tutafanya hivyo hivyo. Na tulitaka tu release, actually tulitaka tu release the video na audio kwa pamoja, lakini tukaipa muda kidogo tuanze kwanza na radio.
Oh yeah.
Tunafanya pre-release this week and then next week ndio inakuwa on TVs na kwenye mitandao yote ambayo unaweza ukadownload ukanunua.
Oh yeah, I like that. Anything you want to share?
Well, thank you very much. I am so humbled Kwamba mpaka leo you guys are still supporting me. It's been 6 years now and I'm still doing something I love, na nyinyi mnaendelea kunisupport kila siku. So thank you very much. Thank you, Ommy. Thank you, my dear.
You're welcome.
Thank you.
Katie.
Asante sana. Katie.
Yes. You're welcome.
Thank you very much. Asante.
Hapa ni nyumbani. Hapa ndo makao makuu ya burudani. So if there's anything
Asante, tutarudi.
The Playlist.